Mjue jini anayetumika zaidi katika kamari ni moja kati ya majini watumishi wenye nguvu kabisa katika tabaka za majini 72 wafalme ama wenye uwezo, na katika kundi la majini wenye asili ya pesa, basi huyu ni mmoja kati ya wao. Waswahili wengi humuita Nyamihela. Wao huamini kuwa mwenye kuwa na urafiki na jini huyu hupata mali na pesa nyingi za kujitosheleza. Lakini kitu kimoja unachotakiwa kujua kuhusu jini huyu ni kwamba yupo katika kundi la majini, yani mashetani. Hivyo na yeye ni moja kati ya mashetani walio karibu sana na shetani mwenyewe. Sasa unapojiingiza kutafuta pesa kwa kupitia kucheza kamari, wenye makasino makubwa wote huweza kumuona na kufanya naye mkataba ili kuweza kufanikisha katika kupata kwao manufaa kupitia yeye. Ili kuweza kumuona Minoson, inatakiwa uwe na ubongo wa tai pamoja na jicho la kulia la bundi hivi. Unakuwa umeviweka katika kitambaa chekundu na pia uwe umevaa miwani ya rangi nyekundu. Ikiwa utakosa hivyo, basi miwani ya rangi nyekundu upate pamoja na tongotongo za paka mweusi au mbwa mweusi, hizo utazipaka mwishoni mwa vishiko vya miwani hiyo. Ishara ya uwepo wake pia kwenye kasino ulioingia, utaona picha yenye muhuri anaotumikia ambao ni wa wakubwa zake Satanishia na Satanikia. Inakuwa nyuma ya karata ambazo ni Queens na King. Utaona mchoro huo katika karata kama unavyojionyesha katika picha hii, au kwenye sehemu ya michoro kwenye ukuta utaona pia mchoro huu ambao umeandikwa jina hilo. Utakuta nyuma moja kati ya hiyo mihuri nyuma ya hizo kadi kama zimechorwa au michoro mingine ya games ambayo inakuwa nyuma yake imefichwa, na pia hiyo ni mihuri ya wakubwa zake ambao yeye anawatii bila kuwapinga. Sasa unapowekwa huo mchoro eneo hilo, anakuwa hana ujanja, yeye na wenzake wanane wanakuwa pamoja katika kasino hiyo, nao hufanya kila mchezo kupumbaza na kumvutia anayecheza kuzidi kucheza na kuondoka bila kitu, hadi awe na roho ngumu sana ndio anaweza kuwashinda pale wanapokuwa wamemkaribisha kucheza. Jinsi ya kuwashinda huyu Minoson ni rahisi sana kumshinda pale tu unapokuwa na muhuri wake. Yeye hukuona wewe tayari ni rafiki yake na unamtii, au ukiwa na moyo wa ndege anayempenda kuruka naye, umeufunga mkono wa kulia kwenye kitambaa cheusi Jumamosi ama cheupe Jumatatu, yeye hukuona wewe ni rafiki yake na hukupa ushindi kwa kumfanya rafiki wa siku hiyo moja. Elewa kuwa satanishia huyo na wenzie wana watumishi 45 chini yao. Miongoni mwao wanne ni Sagi, Usi, Helmalel, Trimasel na Sastigiel, na hawa ni machifu waliobakia. Naomba uzingatie kwamba sijafundisha muhuri upi ni sahihi na upi si sahihi, kwa sababu nimependa nikufundishe kwanza kujua uwepo wao, na ikiwezekana usiende pale kwa kutegemea ushindi. Hii ni HMG Africa katika masomo ya hisabati na elimu kuntu.